Idadi kubwa ya vijana katika jiji la Mombasa wamejitokeza kuwania nafasi za ajira katika mataifa ya Arabuni, huku serikali ikiendelea kuimarisha juhudi za kuwatafutia Wakenya fursa za ajira nje ya nchi. Vijana hao walikusanyika katika shule ya NITA ambako Wizara ya Leba iliandaa mkutano maalum uliowaleta pamoja maafisa wa serikali na mawakala wa ajira wanaosajiliwa rasmi. Akizungumza katika hafla hiyo, Waziri wa Leba Alfred Mutua alisema kuwa mahitaji ya wafanyakazi katika mataifa ya Mashariki ya Kati yanaendelea kuongezeka, akibainisha kuwa serikali imefungua njia zaidi ya kuwawezesha vijana kupata ajira salama na zenye staha kimataifa.
I have come here to tell our young people that they have an opportunity, that there are very many jobs in the world, that many countries in the world have jobs that they don't have people. Kenya has people with no jobs, and we have very qualified young people. So our job is not to give a handout, but to give a hand up to these young people. So I'm very happy. Mombasa, they have come in large numbers. We have organizations with different types of jobs, from caregivers, from nurses, where they'll be paying nothing to go to those countries.
Mutua alisisitiza kuwa mpango huo hauwalengi vijana pekee bali pia unawajumuisha watu wanaoishi na ulemavu ili kuhakikisha kila Mkenya anapata nafasi sawa ya kushiriki katika soko la ajira la kimataifa.
Kuna kazi pia za walemavu that people can do, na unakuta kwamba kuna kazi nyingi walemavu wanaweza fanya, sio lazima ati ziwe tu ni mtu ambaye anaweza tembea. Kuna kazi za ofisi, kuna barista, kuna kazi ambazo unaweza fanya hata kama umeketi, hata kama umepungukiwa na huwezi sikia, huwezi ona.
Waziri huyo pia aliwataka wananchi kuwa waangalifu dhidi ya mawakala bandia wanaotumia ahadi za kazi kuwalaghai vijana na familia zao. Serikali imewahimiza wanaotafuta kazi kuthibitisha usajili wa wakala kabla ya kufanya makubaliano yoyote.
A word of warning, please be careful. There are rogue people out there who are not even registered as companies, who wake up in the morning and say Mombasa Registration Company, Kitale Registration Company, na hata hajajiandikisha hata kwa AG, ana document, anakupatia namba ya mtu ambaye amekufa, unamtumia pesa, unazama.
Farida Ali, Aswirat TV, Mombasa.